Mstari kanasema kila atendaye dhambi afanya nini? Kwa sababu dhambi ni nini? Ni uasi. Kama kuna kitu duniani ambacho kinawasumbua na kinatusumbua ni kitu kinaitwa dhambi. Mimi nimewaambia nahubiri habari hasa, nafundisha mambo ya familia. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho wakati mwingine kinasambaratisha familia ni kitu kinachoitwa dhambi. Nimewaambia pia nafundisha mambo ya kanisa. Kama kuna kitu kinasumbua ndani ya kanisa ni kitu kinaitwa dhambi. Nimewaambia pia nahubiri mambo ya jamii. Kwa hiyo kama kuna kitu pia kinasumbua kwenye jamii yetu ni kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ni kitu kibaya. Hakuna mtu anayependa dhambi. Dhambi ni mbaya kwa sababu inachukiwa na kila mtu. Hata mtenda dhambi mwenyewe na yeye hapendi dhambi. Hata mtenda dhambi hataki dhambi. Ndio maana unashangaa hata mwizi na yeye hataki kuibiwa. Ndio maana hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli la kuzuia wezi, kwa sababu hapendi wezi. Yaani yeye mwenyewe mwizi lakini hapendi wezi. Maana yake hata mtenda dhambi hapendi dhambi. Ndio maana hata malaya hapendi umalaya. Umewahi kumuuliza malaya, ungependa uoe mtu wa aina gani? Uolewe na mtu wa aina gani? Atakwambia napenda mtu ambaye sio malaya. Wakati yeye mwenyewe ni malaya ila hataki kuoa malaya. Ni kitu cha ajabu sana. Hata mlevi na yeye hapendi kuoa walevi. Unakuta kijana unamuuliza ni cha pombe kweli kweli. Unamuuliza kwa nini hujaoa? Uko baa hujawaona watu wa kuoa? Anakuambia we utaoa baa, kuna watu kule, kuna watu kule. Natafuta binti aliyetulia. Yaani hata mlevi hataki mlevi. Yaani hata mlevi hataki kuzaa watoto walevi. Yaani mwenye dhambi na yeye hapendi dhambi. Yaani dhambi haipendwi mpaka na mtenda dhambi mwenyewe na yeye haitaki. Na ndio maana hakuna mtu anapenda kuitwa jina la dhambi yake. Ndio maana watu wamebadilisha hata majina ya dhambi. Wamebadilisha, wameweka majina mbadala. Ulevi hawasemi mlevi, wanasema mpiga maji. Wanasema yule mzee anajituishaga maji kweli kweli. Wanasema yule mzee anapiga maji. Unajiuliza kwa nini hawasemi ni mlevi? Kwa sababu hata mlevi yani hapendi ile jina la dhambi ya ulevi, hapendi. Hata malaya hawezi kukwambia mimi ni malaya. Utasikia huyu anatembea sana. Sasa kutembea ndio kitu gani? Wanasema huyu anatembea na fulani. Kwanza kuongozana kuna shida gani? Kama wanaongozana tu kuna shida gani? Lakini hawawezi kusema huyu anazini na fulani, kwa sababu dhambi haipendwi hata na mtenda dhambi mwenyewe. Ndio maana duniani ukitaka kumkosea mtu umwambie wewe ni mwenye dhambi, mtagombana. Hata kama anajua ugomvi ni sehemu ya dhambi, atagombana kwa kutokuitwa mwenye dhambi, kwa kufanya dhambi, kwa sababu dhambi hakuna anayeipenda. Ndio, hakuna anayependa dhambi. Kila mmoja anaichukia, hata mtenda dhambi mwenyewe haipendi hiyo dhambi. Ndio maana nimekuambia wewe waangalie wale watu ambao ni malaya, wale ambao wanachepuka, anapenda chepuke na wake za watu, lakini wa kwake atulie. Ndio maana hata akitoka kuchepuka anakagua simu ya mke wake kama kuna message yoyote, kuna simu yoyote, anasema nani aliyekupigia huyu, nani hapa, isionekane. Yaani mwenye dhambi na yeye hapendi dhambi. Amen. Ndio, dhambi ni mbaya. Sasa swali, kama dhambi ni mbaya, kwa nini watu wanatenda dhambi? Kwa nini watu wanaishi katika dhambi? Kwa nini watu wanatumikishwa na dhambi? Kama dhambi ni mbaya, hawaipendi, kitu gani kinafanya waendelee kukaa katika dhambi? Nataka nikwambie leo, nikupe kafalsafa kidogo. Amen. Kafalsafa ka dhambi, namna ambavyo shetani anawateka watu, namna ambavyo shetani anawakamata watu. Kwa sababu gani? Dhambi ni mbaya, lakini Shetani anawatekaje watu? Anawaingizaje kwenye dhambi wasizozipenda? Shetani anachokifanya, anafanya tekniki mbaya ya kuwafanya hata wenye dhambi wasione dhambi kwa wenzao, lakini sio dhambi kwao. Wakifanya wao dhambi zisionekane ni dhambi, ila wakifanya dhambi wengine ndio zionekane dhambi. Anatumia mbinu gani ambayo anaifanya? Leo nataka nikupe kidogo kafalsafa ka dhambi. Amen. Hallelujah. Wanatheolojia wanajua definition ya dhambi, maana yake ni kukosa shabaha. Yaani wangapi wanafahamu ule mchezo unaitwa darts? Ambao wanaufahamu? Sema wengi hamwezi kujua kwa sababu unachezwa mahali fulani ambako wengi sio wapenzi sana. Na sijui kwa nini wale wa mchezo huo wameuweka karibu na hiyo sehemu. Mara nyingi sana unachezwa bars nini, wakati mchezo mzuri tu. Kuna tule tu mnaita tu nini? Tumishale. Kuna michoro imechorwa, kuna rangi rangi hapa, kuna kanani katikati. Kwa hiyo yule mrusha mshale anakatuma kale kamshale kwamba nenda pale. Kwa hiyo anapokatuma kanaenda sehemu nyingine tu ambayo hajaituma. Kwa hiyo kanakuwa kametenda dhambi. Yaani hakakwenda pahali alipokakusudia. Ndio tafasiri ya dhambi. Yaani kwamba kalikotakiwa kwenda kameenda sehemu nyingine, kwa hiyo kametenda dhambi. Maana yake kwa lugha nyingine, dhambi ni kukosa shabaha. Dhambi ni kukosa mahali ambako ulitakiwa. Dhambi ni kukosa kitu ambacho hasa halisi kilichokuwa kinatakiwa. Ndio maana Waingereza wanasema missing mark. Yaani kwamba una misi ile sehemu sahihi, ile sehemu ambayo ulitakiwa kwenda. Maana yake maisha yako mwanadamu, kuna mahali ulivyotakiwa uishi, kuna mahali ulipotakiwa kuhiti, kuna mahali ulivyotakiwa ukae, kuna maisha fulani uliotakiwa uyaishi. Sasa unapoyakosa yale maisha, ukaishi maisha tofauti na yale Mungu aliyoyapanga, maana yake umetenda dhambi, kwamba hujafanya kile kitu ambacho Mungu alitaka. Maana yake Mungu aliyataka maisha fulani tuyaishi, lakini unapoyakosa yale maisha, unaishi maisha tofauti na Mungu aliyopanga. Maana yake hiyo ndio wanasema mtu ametenda dhambi. Sasa je, kwa nini shetani anawakamata watu? Anawakamata kamataje? Nataka ujue falsafa ya dhambi. Natamani watu wote wao wananiona, lakini naona kuna watu huko wanaona miguu tu. Amen. Yaani Mungu niruhusu ningeshuka hapo, lakini sasa jukwaa limejengwa kwa gharama. Mjenzi wa jukwaa atakuazika kwamba yani tumejenga jukwaa halafu akai pale na hubiria chini, ndio kitu gani? Kwa hiyo mtanivumilia, ngoja kwanza tuzitumie gharama za jukwaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa namna gani shetani anakamata watu? Shetani anakamata watu kwa sababu ya falsafa yake kwa habari ya dhambi. Sasa nataka nianze mbali kidogo ili uweze kunielewa. Falsafa ya shetani inafanana sana na falsafa ya Mchina kwenye mambo ya biashara. Wangapi wanawajua Wachina? Wale watu waliogoma kwenda juu, wana tumacho twao twa tofauti, wanafanana utafikiri wote ni mapacha. Mnawajua Wachina? Ni wafupi wafupi, lakini wana akili nyingi kweli. Kwa sasa hivi uchumi wao unakuwa kwa kasi. Wataalamu wa mambo ya uchumi wanasema baada ya miaka michache China itafunika dunia. Lakini kitu gani kimefanya China wasogee mbele? Ni kwa sababu ya falsafa yao. Wachina wakati sisi tunapata uhuru, hawakuwa mbali sana kiuchumi pamoja na sisi. Lakini kwa nini wameenda mbali? Kwa nini Wachina sasa ni taifa tishio? Ni kwa sababu ya falsafa yao ya uchumi. Falsafa ya uchumi ya Mchina, naanzia mbali ili nikusogeze kwenye ukuta alafu tumalizane. Amen. Usiseme sasa naweza Wachina. Wachina ndio kitu gani? Usiwe na haraka. Ukitaka kumchinja kuku naanza na mahindi. Anafikiri kwamba mama leo kafurahi, kumbe namsogezea kwenye kisu. Sasa na mimi ili nikutandike vizuri, ngoja nianze na falsafa ya Kichina kwanza. Wangapi wanasema tuko tayari kusikia hiyo falsafa ya Kichina? Mko tayari? Niwasogeze, niwarushie mahindi. Sawa. Kwa hiyo Mchina Alipotaka kutoka kwenye uchumi ili aende na yeye aendelee. Tunaposema falsafa, wangapi wanajua neno falsafa? Maana niseme kama natamka kitu watu wanielewe. Wangapi wamewahi kusikia neno falsafa? Wangapi wanaelewa maana ya neno falsafa? Wachache. Falsafa ni neno la Kiswahili. Sijasema filosofi. Nimesema falsafa. Falsafa kwa tafasiri iliyo rahisi ambayo inaweza kumsaidia na mtu mwingine. Tuache yale madefinition ya madokta, ya wasomi, ya maprofesa, yatatusumbua. Ngoja mimi nikuwekee tafasiri ambayo ni simple. Falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio aliyokusudia kuyafikia. Yaani lile wazo linalokuongoza uyafikie yale mafanikio, lile wazo ndo linaitwa falsafa yako. Yaani hilo ni mwongozo wako, ni barabara yako ya kuyafikia yale mafanikio uliyokusudia kuyafikia. Ndio maana neno falsafa. Ndio maana falsafa ya Mwalimu Nyerere marehemu, ili kututoa kwenye umasikini, alikuwa na kafalsafa kake kanasema ujamaa na kufanya nini? Na kujitegemea. Yaani kama tutafanya kazi kwa pamoja, lakini pia mmoja mmoja na yeye akajituma kivyake, uchumi wetu utakuwa. Mmoja mmoja atakuza uchumi, lakini kwa pamoja tutakuza uchumi. Kwa akasema tuwe na siasa ya ujamaa na kujitegemea. Hiyo ilikuwa falsafa yake. Na wewe unaweza kuwa na falsafa yako kwenye mambo fulani fulani. Wako watu wengine wanasema mimi kichwa changu ni kibovu kwenye kutunza hela. Ili nitunze hela, falsafa yangu nitachonga kibubu ambacho nikipata kitu chochote natumbukiza mule. Hata nikiishiwa mboga najiuliza nibomoe nisibomoe. Nasema nikibomoa ndo nitaingia gharama. Hebu ngoja kwanza, nilishajiwekea mkataba, baada ya miaka 5 ndo nitabomoa. Kwa hiyo ni falsafa yake ya kumtoa katika hali ya kutokutunza hela kuingia kwenye kuwa na hela nyingi. Kwa hiyo falsafa yake inaweza kuwa kile kibubu, kwamba mimi nitakuwa na kibubu. Hiyo nalo ni falsafa yake. Kila mmoja ana falsafa yake ya kufikia mambo fulani. Sasa Wachina falsafa yao ya kuwatoa kwenye umasikini kwenda utajiri, walikuwa na kafalsafa kao kafupi kanasema, mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Wakasema tutamfanyaje kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu? Wakasema njia ni rahisi tu. Wakasema tutaigawa dunia hii vipande vikubwa vitatu. Tutaigawa dunia vipande vikubwa vingapi? Vitatu. Yaani kipande cha kwanza cha watu matajiri, kipande cha pili uchumi wa kati, kipande cha tatu walalahoi. Kwa hiyo akasema kila bidhaa tutakayoitengeneza tutahakikisha imegawanyika vipande vingapi? Vitatu. Yaani tutatengeneza simu ya aina moja ambayo ina rangi inayofanana, muonekano unaofanana, ila tutaigawa vipande vikubwa vitatu. Tutatengeneza simu ngumu ambayo inaweza kukaa betri mwezi, na ukigusa kidogo tu papa imefunguka. Tuuze milioni 1 kwa nchi matajiri. Tutatengeneza simu za kawaida ambayo hatukigusa pa inarudi kidogo inafunguka. Tuuze 500,000, 300,000, 250,000, tutauza kwa uchumi wa kati. Tutengeneze simu kama ile ile ambayo tutapunguza material kabisa, betri masaa 5 imeisha. Yaani ukigusa inarudi mpaka ifunguke, unasubiria kwa uvumilivu. Tuuze 50,000, 30,000 kwa watu wa nchi za maskini. Lakini tukizipeleka sokoni, kila mmoja apate ya kwake, tajiri ya kwake, mtu wa kati ya kwake, mlala hoi ya kwake. Maana yake wote wameenda sokoni, hawajarudi mikono mitupu. Tajiri amekuja na ya kwake, wa uchumi wa kati ya kwake. Na ndio maana ukienda hapo mjini Arusha, nenda kwa wauza simu, wameweka partition, wamezigawa. Kuna upande wa matajiri na upande wa walala hoi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajichagua ni wa upande gani. Ukiona huku kuna milioni 800,000, laki ngapi, sita, hapana. Ukikuta huku kuna 50, 70, 80, unasema hapa hapa sasa. Ndio unaanza kuchagua za kwako. Kwa hiyo ukichagua ukasema simu yangu nimenunua inakaa Betri masaa 5 ni mbovu. Mchina anakuuliza za upande wa pili za wiki nzima hukuziona? Sasa mfuko wangu hautoshi. Kwa hiyo mbovu ni nani? Ni simu, ni mfuko. Kwa hiyo kila mmoja akienda sokoni asirudi mikono mitupu. Kwa hiyo kila mmoja, tukiulizana hapa, wangapi wana simu? Wangapi wana simu? Muulize sasa jirani yako ya upande upi? Yaani kuna wengine hata simu ikilia hatoi, anaiweka tu mfukoni, anakimbia nayo, anakimbia nayo, anaenda huko nyuma ndo haro. Maana mulio wake wenyewe utafikiri lori linashusha mizigo. Mulio wake tu wenyewe ni shida. Lakini hapa nimeuliza wangapi wana simu, wote mmenyosha. Maana yake wote mnawasiliana. Hizo simu zote zinapiga mpaka Ulaya, zote zinatuma message. Labda vitu vingine vya kuingia internet na nini ndio unawaachia wenye hela. Wewe ya kwako kutuma message na kubipu na kunani. Lakini wote tukisema wenye simu, wote mtanyosha. Amen. Wakasema tutengeneze chupa za chai. Yaani ile ya kutunza joto wiki tuuze 50,000. Ya kutunza joto siku mbili tuuze 20,000. Ya kutunza joto masaa 5 4,500. Kwa hiyo kila ukienda dukani wanakuuliza unataka chupa ya aina gani? Ya 4,500 inatunza joto siku moja. Hii ya 20,000 siku mbili. Hii nyingine wiki. Kwa hiyo chagua mwenyewe una mfuko kiasi gani. Kwa hiyo ukinunua ya 4,500 unasema chupa za Mchina zinapoza haraka, yani ni mbovu. Wanakuuliza hukuiona leo 20,000? Hukuiona 50,000? Kwa hiyo kila anayekwenda kuchukua chupa anakwenda kuangalia na uwezo wake. Kwa hiyo wote watarudi na chupa. Tajiri ya 50,000, uchumi wakati 20,000, mrara hoi 4,500. Tukiuliza wenye chupa za chai nyumbani wote tutanyosha. Tofauti ni zinatunza joto kwa muda gani, ndio tofauti wetu utaanzia pale. Lakini wote tuna chupa za chai. Wakasema tutengeneze makufuri. Yako makufuri ili ulivunje la Mchina, utumie shoka, utumie kitu gani, ni gumu. Lakini yako makufuri pia ukifungua, ufungue polepole, ufungue unaweza kubaki humo humo. Lakini bei yake 1,500 sijui ngapi, lakini yale magumu 50,000, 30,000. Kwa hiyo ili uchukue kitu inategemea na uchumi wako, lakini Mchina amemuuzia kila mtu. Wakasema tutengeneze sahani, mwenye hela za udongo, mrara hoi kidogo za chuma, choka mbaya za plastiki. Kwa hiyo wote mkienda kununua sahani itategemea uchumi wako umekaa namna gani. Ukisema mimi napenda ya udongo, uchumi wake zipo, ya chuma uchumi zipo, za plastiki. Lakini wote mkilia chakula mnashiba. Amen. Mpaka hapo mmenielewa sasa. Falsafa yake mmenielewa kwamba wametengeneza vitu kulingana na soko. Ndio maana matajiri wetu hawa walioko hapa wakienda China, China wanawauliza unataka simu za aina ngapi? Kuna zile tunapanga 50 50 kwa bei hii, kuna zile tunapanga 20 20 kwa bei hii, kuna zile tunapanga 10,000 10,000 kwa bei hii, kuna zile za 5 5 kwa bei hii, kuna zile za 2 2 kwa bei hii, kuna zile za 1 1 kwa bei hii. Kwa hiyo anaangalia wateja wake Arusha, warara hoi, wenye hela au choka mbaya. Kwa hiyo usiseme vyombo vya Wachina ni vibovu. Hapana, sema mfuko wangu ni mbovu, kwa sababu wametengeneza vyote kulingana na uchumi. Hasa swali langu, anyoshe mkono hapa ambaye nyumbani kwake hana chombo cha Kichina. Nyosha mkono tukupigie makofi. Yaani unyoshe mkono ambaye unasema mchungaji, mimi nyumbani kwangu hukuti chombo cha Kichina. Kwa falsafa yao umekoswa. Umekoswa koswa. Yaani kuna nyumba ni Kiruga tu ndio kinaongelewa, Kimasai, Kimeru, Kichaga, Kinyakyusa, lakini vyombo ni shang shin hi ho hai he. Yaani kila kitu ni cha Kichina. Yaani unaangalia kijiko made in China, kachupa ka chai made in China, kativi made in China. Yaani ni Kichina kitupu mule ndani. Amen.
Muulize jirani yako, huna chombo cha Kichina wewe? Mwambie nionyeshe simu yako kama ni ya Japani au ya China. Yaani hata simu yake tu hapo ya Kichina. Viatu vyake vya Kichina. Nguo alizovaa wengine za Kichina. Yaani ukiingia kwenye nyumba za wengine ni Kichina Kichina, kwenye vijiko Kichina, sufuria Vichina, sijui ni Mchina, Mchina ni shanshi, shansho. Vyote viko mle ndani. Kwa nini wametukamata? Kwa sababu ya falsafa yao. Amen. Ndio maana ukichukia vyombo vya Kichina, omba watu wakuchimbie kaburi ufe. Kwa sababu utaishije sasa? Hata ukitaka kusafiri kwenda Dar, magari ya Yutong, hizi kosta nyingi, daladala. Ni wachache wanaotumia magari ya Japan. Wengi wetu Shinshan. Kwa falsafa yao wamekamata dunia. Ndio maana ilifika nchi zingine zikazuia kabisa kwamba hatutaki vitu vya Kichina hapa, vinatuharibia. Hatutaki. Wasauzi wakakataa, Marekani wakakataa. Mchina akasema huwezi kukataa kufanya kazi na mimi. Mimi naitwa Mchina, nafanya kazi kama siafu. Walichokifanya Wachina, wameenda kufungua viwanda kule kule Marekani. Walichokifanya Wachina, wameenda Sauzi, wamefungua viwanda vya magari. Umekataa vya kutoka China, tutakutengenezea Wachina hapa hapa. Vyenye chapa ya Kiafrika Kusini, lakini kwa ndani utakuta kanembo made in China. Wamekamata soko kwa sababu ya falsafa yao. Shetani na yeye ili aikamate dunia, na yeye ameleta falsafa ya dhambi kama ya Wachina. Shetani na yeye ameigawa dunia vipande vitatu. Shetani na yeye anabuni dhambi kulingana na maisha ya watu. Amegawa dhambi, ziko dhambi za matajiri, maskini utakuwa unaota tu. Ziko dhambi za watu wa kati, maskini endelea tu kusoma kwenye gazeti. Ziko dhambi za walalahoi, tajiri huwezi kuzifanya, ni za watu wa chini. Lakini dhambi ya aina moja shetani anaigawa vipande vitatu. Dhambi ni moja, lakini inakaa vipande vitatu. Ngoja nitoe mifano michache. Ngoja nianze na dhambi ambayo watu hawapendi ihubiriwe huku. Ukiwa Arusha, ukitaka kuwa ukubalike na wengi, usitaje dhambi hii. Ukiwa Arusha, Moshi, Mbeya, Bukoba, hii dhambi hawataki itajwe kabisa. Ulevi. Ulevi. Yaani kama kuna watu hawapendi uhubiri ulevi, ni watu wa Arusha, Moshi, Mbeya, Bukoba. Haya makabila yanayokaa kwenye hiyo mikoa ni walevi hao. Wengine hata hivi leo wamekuja tu kwa sababu Mgogo yupo, lakini vinginevyo saizi angekuwa baa. Ulevi. Na ndio maana ukitaka mchungaji ukose tu bahasha bahasha, ukose mwanze kwa maombi. Yaani mkinywa chai mnaombea, mkinywa maziwa mnaombea, mkinywa chakula mnaombea. Kwa nini kwenye pombe hakuna maombi? Uliwahi kumwona mlevi anasema Baba bariki pombe hii, bariki ishuke salama nisilewe sana? Uliwahi kuona? Kwa nini kwenye chai kuna maombi, maziwa maombi, juisi maombi? Kwa nini kwenye pombe hakuna maombi? Muulize jirani yako, kwa nini? Unajua Mungu ni mwaminifu. Yaani Mungu ameweka hukumu kwa kila moyo wa mtu. Kijambo baya linaanzia kwenye moyo wake, kwa hili ni baya.
Mnasema hawa shamba, hawa shamba. Sawa, mshamba mwenzetu Paulo aliyesema na walevi hawaendi. Lakini na wewe mwenyewe ndio mshamba. Mbona vingine unaombea hiki kingine uombei? Kwa hiyo pombe ni mbaya. Kuna mtu mmoja alisema kanisani kwetu hawahubiri. Huenda hawahubiri, wanaogopa. Wakikwambia ukweli utakimbia. Sasa mimi na shida gani? Ukikimbia kwanza wewe sio Mkristo wangu, na tatizo gani? Ndio maana nakwambia ukweli, kwa sababu ile mbingu itaenda na watu walio kamili. Ile mbingu itaenda na watakatifu. Na mimi naogopa nisipokuambia ukweli nitahukumiwa. Yaani Mungu hawezi kukusanya umati huu alafu nianze kuwapa porojo porojo tu kwamba wewe nikisema ukweli wataninyima nauli, nikisema ukweli hawanilipa hela. Kwani mnavyoniona hapa ni mtu wa kuomba nauli? Unavyoniona hapa. Unavyoniona hapa ni mhubiri aliyechoka. Hey, mhubiri aliyechoka anakuja na ndinga yake. Ili mwambie Mungu unipe vihela hela ili nisiogope kusema kweli. Wakininyima niondoke, wakinipa asante. Amen. Maana kuna watu wanasema ukituhubiria sana utakula jeuri yako. Ndio. Jeuri yangu tamu kweli, na ikaanga na irosti, inaendelea na safari. Haleluya. Kwa hiyo pombe ni mbaya. Biblia imeshasema kwamba ulevi ni mbaya, lakini ulevi unawafuata watu kulingana na, kuna ulevi wa matajiri, unakunywa pombe zinatamkwa kwa majina ya Kiingereza, whisky, wine, kuna wine, hizo za watu waliostaarabika. Ulevi wa wastaarabu. Ziko pombe za watu wa kati, hizo 2500, 1000, elfu ngapi. Ziko pombe za choka mbaya, hizi zinaitwa matapotapo, hazina TBS. Kwa hiyo kila mlevi ana kategoria yake. Wale matajiri za kitajiri, watu wa kati za kati, walala hoi za kwao. Ila bahati mbaya alielewa za matajiri, alielewa za kati, alielewa mataputapu, wote level. Wote wanatembea magoti yanagongana, wote wanatembea wanatema mate yanaishia kwenye shati, wanafukia chini vumbi tupu. Wote wakifika nyumbani wanagonga milango, sio kwa kutumia mikono, maana nani havina ushirikiano. Anagonga mkono mlango kutumia mguu, alafu anamwambia mke wake, we ng'ombe wewe, fungua mlango. Sasa unajiuliza, kama mke wako ng'ombe, na Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye, na unasema ng'ombe wewe fungua mlango, maana yake anayegonga atakuwa ng'ombe gani? Unajua yako matusi, watu wanafikiri wanatukana, kumbe wanajitukana. Kwa hiyo ulevi ni ulevi, lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Wewe mwenzetu ni mlevi wa aina gani? Juu, katikati au down? Wa matajiri, uchumi wa kati au walala hoi? Maana hawa matajiri hata sehemu wanazonywea zimenakshiwa. Wanahudumiwa na mabinti walionyang'anya nguo za wadogo zao. Kuna kamuziki kwa mbali kanapigwa. Kuna taa zenye mwanga usioumiza. Walevi wastaarabu. Lakini hawa walevi choka mbaya wanakaa kwenye mabanzi, wanatazamana na nini hapo, wanazimwa hapo, wako hapo. Wale wa mataputapu ndio balaa. Hawana hata sehemu maalum, inaweza kuwa nyumba ya mtu, inaweza kana chini ya mtu. Hata mpikaji hatumii TBS. Ndio maana zile pombe zinaonjwa kwa sababu hawana uhakika kama alivyopika jana ndivyo alivyopika leo. Wanatafuta mzee mmoja ndiye anatoa TBS ya kijiji ya kuwaonjea wenzake. Anasema wala iko sawa, hii iko sawa. Hii pombe ya waliochoka, hata wakinywa wanaweka kwenye mabakuli yao, unakuta amelinyanyua bakuli anasikitika kidogo. Pombe yenyewe inatoa mapovu. Pumbavu mnaonisikiliza, pumbavu mnaonisubiria, pumbavu mnaoninunua, pumbavu mnaona, inatoa mapovu, anasikitika nayo. Amebeba kwenye plastiki, inatoa povu.
Pumbavu mnaonisubiria huko, pumbavu mnaojisikilizia kwamba atakuja saa ngapi. Pombe za waliochoka. Angalia hata midomo yao inalegea. Yaani hao wanaokunywa hayo mapombe unakuta kalegea mdomo, kalegea sura, kalegea. Yaani na yeye ukimwangalia matapotapu. Lakini huyu anayekunywa zile za mama yale wastaarabu haimaanishi yeye ndo haendi jehanamu. Jehanamu hakuna VIP. Yaani wewe walevi wote ulikunywa za juu, za kati, za walala hoi, jehanamu ni moja. Amen. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Amen. Umalaya ni umalaya. Lakini umalaya unamfuata mtu kulingana na level. Kuna malaya wenye hela, kuna malaya wa kati, kuna malaya walala hoi, lakini wote ni malaya. Wale wa level wanafanya mambo yao kwenye maroji, kwenye mahoteli, kwenye manini. Wale wa kati kwenye guest bubu, kwenye nini, kwenye nini. Wale toka mbaya makaburini, kwenye vikorongo, kwenye majumba yasiyoisha. Kwa hiyo kila mmoja anakamatwa na umalaya wake kulingana na maisha yake. Umalaya wa mjini lazima uchunwe, uchunike. Kuna watu wanachunwa nyumba nzima, anachunwa mshahara wote, mpaka na huyu nyumbani anajiuliza, hii ndio suruali ya jana kweli? Maana wamechuna zote. Malaya wa mjini hawana huruma. Na nafikiri wengine mko hapa. Kuweni na huruma basi. Huyo mwanaume mnayemchuna ni mume wa mtu wa familia. Unachukuaje mshahara wote? Wakati mwingine muwe na kahuruma kwa mbali. Mshahara wako shilingi ngapi? 700,000. Mbona umeleta 700,000? Mimi kwako nimeoza. Mwambie hapana, bakiza akili kidogo, angalau basi chukua hela hizi 400,000, peleka kwa mke wako anayekufulia nguo, anayekupikia watoto. Mimi ni mwizi tu, ni jambazi. Sina mpango na wewe. Na nyie malaya mwage na huruma kwa mbali. Hey! Jamani, kwa malaya wa mjini lazima uchunwe uchunike. Ndio maana wako watu hana nyumba lakini anamjengea kahaba nyumba. Hana gari anamnunulia kahaba gari. Hana hiki anampa hiki. Yaani kwao wanaishi maisha ya tabu. Mama yake ni sukuma sukuma na wewe, lakini malaya anakula nyama, malaya samaki, malaya kwa mrombo. Lakini watoto wake wa kuwazaa. Ndio maana siku moja nilisema, yani umalaya mwingine si watu wanakuwa wamerogwa. Hivi kweli na akili yako timamu kweli, uache familia yako na watoto na mke, eti unachukua hela kwenda kutunza malaya aliye na watoto wa mwanaume mwenzako? Ndio wanakula nyama, ndio wanaishi vizuri. Watoto wako wanakula sukuma mpaka tumbo linasema nimetubu. Alafu tukihubiri mnasema yani Mgogo, tumiaga busara. Hivi kweli kichwa cha huyo jamaa cha busara kweli huyo? Hebu angalia huyo jirani yako, ndio wa kutumia busara kichwa hicho kweli? Huyo anahitaji nyundo, nyundo. Yaani tuwe tunapitisha mawe, mawe kweli kweli, labda tanyoka, labda tarudi kwa mke wake. Maana wengine hata kuja hapa hajatokea kwake. Katoka kwa kahaba huko, amemfunga kama kanguruwe, ndio amemwambia bwana Mgogo amekuja, ngoja nikamsikilize. Leo tukimaliza mkutano, nyoka moja kwa moja rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Malaya mnatumiaga mbinu gani? Paka kuna kamata mume wa mtu atikisiki atingisi. Nafikiri kuna vitu mnawekaga kwenye supu nyie. Kuna vitu mnawekaga humo. Mwana anasema supu ya leo nzito, nzito kweli. Kwa sababu itakusupua mpaka utasahau kwenda nyumbani. Uchezea malaya wewe. Malaya yani watu wa ajabu. Ndio maana nimekuja nitaomba hata kama ulinywesha madawa ya expire katika jina la Yesu, hayataisha nguvu yake katika jina la Yesu. Nataka huyo mume wako arudi nyumbani. Umeteseka ya tosha, umefilisika ya tosha. Yani kuna vitu mama unavitamani, Sio kwamba Mungu hajawapa pesa zote, makahaba umechukua. Alafu na yeye anasema yani watu waliokoka wana akili kweli? Aisee, tutachekana mpaka Yesu anarudi. Yaani hatuna akili sisi ambao tukipata hela tunakuwa na familia zetu. Una akili wewe unaipata hela unaenda kulisha makahaba kweli? Na sijui kwa nini leo nimekamata hili la makahaba, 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 makahaba. Inawezekana kuna mzee hapa. Kuna mzee hapa amekamatwa kushoto na kulia. Kuna mzee hapa hatikisiki, haendi mbele, haendi nyuma. Kuna mzee hapa, kuna tubinti tumemfilisi, tumemkamata. Leo nataka chomoka kwenye mikono ya makahaba. Chomoka urudi nyumbani. Umeteseka yatosha. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika, ujue ndio huyo tunaharibu soko lake. Ndio huyo tunaharibu soko lake. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, mabinti fulani wakanifuata, wakasema mchungaji, punguza kidogo. Nikasema kwa nini? Wakasema unatuharibia. Nikasema nawaharibiaje? Wakasema sasa kwa mfano pale umekemea sana, mimi kuna buzi langu lilikuwepo hivi, nafikiri kwa mahubiri hayo sana sasa tunaelekea, ilikuwa tunakaribia mwisho wa mwezi. Akasema utanilipia kodi sasa, utanilipia. Kumbe kuna watu hapa. Hebu yule mwanamke uliyekaa naye karibu muulize, unakaa kwako, umeolewa au umejipangisha? Kama umejipangisha unalipa kodi mwenyewe au kuna busi mahali umelikamata alikohoi alihemi? Na wengine wanasema Mungu wangu, Mungu ameshaniharibia kabisa. Alafu yule mzee yupo nimemuona na sijui kama atanilipia tena. Usiogope. Sio kila gari linalokwenda garage linapona. Kuna migari mingine inafika garage bado lina magonjwa yale yale. Yaani kuna wengine tutahubiri hapa bado kichwa chake ngumu. Hao niliwaambia siku moja, hao mimi nawatuma, hao ambao hawataki kubadilika. Nenda kalichune mpaka litika abe, maana tunahubiri yani haelewi, tunakemea hasikii, yani anaendelea. Sasa sisi tunakusaidiaje? Kama tunahubiri bado tu kisichana kinakuzungusha kina kushoto kulia, bado ubadiliki, bado mshahara wetu tunaenda, tukusaidieje sasa? Kuna watu wengine hata Paulo alisema nimemtupia shetani, akawafundishe kidogo. Amen. Amen. Kwa hiyo umalaya ni umalaya, lakini umalaya unamfuata mtu kulingana na level yake. Amen. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Na ndio maana tukisema malaya haendi mbinguni, hata malaya mwingine anajiona yeye malaya mstaarabu. Anasema waambie baba. Yaani na yeye ni malaya lakini amejiondoa, anasema wape wape. Maana mimi sio malaya, nina kamoja tu kamume ka mtu. Sasa ndio malaya huo. Arusha hii maisha magumu baba, lazima ujiongeze, lazima ujiongeze. Kwa hiyo tunaposema watu wanaotaka kukata shauri, wale wanaotaka kubadilika, na yeye anaangalia anasema hawapiti kwa mahubiri haya, hawapiti. Maana yeye umalaya wake anasema sio mbaya kivile. Tukisema ulevi ni mbaya, mlevi anayekunywa zile za nani anasema ya waambie wa mataputapu kweli kabisa. Wa mataputapu anasema waambie hao wa bia kweli kabisa. Wa nani naye wa viroba naye anasema waambie hao wa mataputapu na bia. Dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Ndio maana nakudanganya, ndio maana unajiona uko salama, ndio maana unaona kabisa hakuna shida, kwa sababu dhambi imekufuata kwenye maisha yako. Yaani soko la dhambi limekufuata kulingana na upeo wako wa kufikiri. Sigara ni sigara, lakini uvutaji wa sigara unategemea capacity ya uelewa wako. Ndio maana kuna sigara za matajiri, kuna sigara za watu wa kati, sigara za walalahoi. Wale matajiri wanavuta wanaita sigareti, yale Wakati sportman, si nini man, si nini man. Wale warara hoi, yeye mwenyewe ndio kiwanda. Anachuma nani, anasaga mwenyewe, anakata karatasi mwenyewe, anasokota mwenyewe. Wana mate ya kama yana gundi ya kilamba, akifunika haifunuki mpaka amemaliza. Lakini uvutaji ni ule ule, uwe ule wa sigareti, uwe ule si wa sportman, si nini man, uwe ule ule wa kusokota mwenyewe. Wote ni wavutaji, wote wanaharibu mapafu, wote wanafanya kitu ambacho ni kibaya. Kuna watu wanasema, kwani sigara imeandikwa wapi kwenye Biblia? Unasomaga Biblia wewe zaidi ya magazeti? Isaya anasema, kwa nini kununua kitu ambacho si chakula? Kwa nini kutumia pesa yako kununua kitu ambacho si chakula? Wangapi wamesoma shule la kwanza hadi la saba? Tuache sekondari, maana wengine sekondari tulizungusha. Umesoma mpaka la saba. Ulikuwa ni mwalimu wa sayansi, alikwambia kuna aina ngapi ya vyakula? Kulinda mwili, kujenga, kutia nguvu, kuleta joto, si ndio? Sasa mwalimu wako alikwambia sigara iko kwenye fungu lipi? Inajenga, inalinda, inatia nguvu. Sasa unakula ili upate nini? Ndio maana mvutaji wa sigara anavuta hapo hapo, anapuliza hapo hapo, anavuta hapo hapo, anapuliza hapo hapo. Kwa sababu gani? Kwenye system ya uumbaji wa Mungu sigara haikuwemo kwenye system. Ndio maana Mungu alijua mwanadamu atakula chakula, akaweka sehemu ya kutolea used. Akajua mwanadamu atakunywa maji yakifanya kazi, akaweka sehemu ya kutokea. Unafikiri angejua mwanadamu atakula moshi, alisahau kutengeneza exhaust? Unataka kuniambia Mungu alisahau kuweka exhaust ya kutolea moshi kweli? Mtengeneza gari alijua gari litaunguruma, likiunguruma linatoa moshi, ameweka exhaust. Mtengeneza treni alijua litaunguruma, akaweka exhaust. Unafikiri Mungu ni msahaulifu? Sasa wewe unayevuta sigara itokee kwenye exhaust gani wakati kwenye mwili haipo? Ndio maana shangaa wanaanza kuileta kwenye pua. Pua ni sehemu ambayo Mungu alipitisha uzima. Anasema alipomuumba mwanadamu akampulizia uzima puani. Sasa mahali uzima wa Mungu ulipitia, wewe ndio unaweka upupu kweli? Amen. Amen. Leo tulikuwa tunaonja tu. Leo tulikuwa tunafanyaje? Falsafa tunaendelea nayo kesho. Yaani safari mpaka uelewe. Simama sasa, unaniangalia ili iweje? Simama. Wangapi wanasema ujumbe huu mtamu unakushawishi kuja kesho, unakushawishi kuwachukua na wengine. Nikusanyie wale wote ambao hawana exhaust wanatoa moshi, ili tuseme nao. Amen. Sasa kabla sijakuombea, nataka tumtolee Mungu kwanza, kwa sababu ili tufanikishe mkutano wetu mpaka Jumapili kuna gharama zinatakiwa. Amen. Kuna watu wanasema kwani kuna gharama gani? Yaani unavyoniona hapa huoni gharama? Mawazo yako yote nafikiri nalala kwenye mitaro. Au nafikiri nimefunga? Nafungaje? Niko katikati ya mji hapa. Na kwa mrombo wao wanakochoma nyama. Kwa hiyo maana yake nakula. Kwa hiyo kuna gharama. Kuna gharama za kulala, kuna gharama za kula. Magari yangu haliendi kwa maombi, linawekewa mafuta. Kwa hiyo gharama ziko nyingi. Generator umeme kikatika tunawasha generator. Sio kundi la maombi litaenda kuwekea mikono, kuna petroli inatakiwa. Kwa hiyo gharama ziko nyingi. Kwa naomba unapotoa sadaka usitoe kama utoaji ule wa kawaida uliozoea. Maana wako watu wamefunga mkataba na buku. Kila sadaka ni buku. Hata saizi ana buku hapo. Muulize jirani yako, mwambie nionyeshe sadaka yako ya leo. Kama nafikiri nimesema uongo, mwambie nionyeshe.
Kuna watu yeye bila buku hajatoa sadaka. Yaani kila 2000 sasa, oh, tatoa kesho wewe. Oh. Paka akatafuta change, anunue biskuti, anunue pipi, arudi kwenye sadaka yake ya buku. Yaani wako watu wangekuwa Wanyakyusa wangeitwa mwabuku. Yaani ni buku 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 buku. Wewe unaishi mjini Arusha, bado una mawazo ya kishamba. Hebu jiongeze kidogo. Vunja rekodi kwenye mkutano huu. Useme mimi sio mwabuku mimi, kwanzia sasa ni buku mbili na kuendelea, ili semina yetu ifanikiwe. Sisemi buku yako siitoe leo kwa sababu kujipanga tunahitaji. Amen. Ndio. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako ili niweze kuomba kwa ajili ya hiyo sadaka yako. Jishughulishe, mwangalie jirani yako, ukiona achukue muulize una tatizo gani? Maana sikuoni ukichukua sadaka kuna shida gani? Kwa sababu kuna watu wanasema hili sio kanisa langu. Sasa kama sio kanisa lako na mimi nimekuja nimetumia gharama, umekuja kunisikiliza, unafikiri narudije sasa? Tumeutoa mkutano nje, maana yake ni wa watu wote. Sio wa KKKT hapa, lile jina gumu kama dawa za Kichina. Mnahitaji huko. Ngenge. Mnanilipa mpaka nikakata ulimi kwa ajili ya jina gumu namna hiyo. Basi tu mimi nitasema tu KKKT kwa mrombo. Amen. Sitakuwa imeeleweka. Kwani kuna KKKT nyingine hapa? Basi sasa KKKT kwa mrombo. Amen. Hiyo nyingine mpaka niweke tuition ni kalili ndio nitaanza kutamka. Kwa hiyo kama wametoa mkutano nje, maana yake ni wa watu wote. Ndio maana hata wale walio nje ya fence, sadaka zenu tunazitaka. Yaani msiseme mnavuka na huku, tunazitaka. Wewe chomeke kwenye waya humo kuna nafasi, chomeka tutapokea. Tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Mlio ng'ambo wenye akili timamu punga mikono. Semina ni gharama, mkutano ni gharama, kwa hiyo tuchangiane kwenye hiyo sadaka. Inua sadaka yako juu. Jehova Mungu wetu, watazame watoto wako. Wamekuheshimu mno. Hawakuja mikono mitupu kwenye viwanja vya mkutano. Wametambua mkutano ni gharama, na wao wamebeba sadaka yao kuwezesha mkutano huu. Wewe ulishatuambia tusije mikono mitupu, wamekuheshimu na wamekusikia. Itazame sadaka yao e Bwana, kaiguse hii sadaka ikafanyike lango la baraka kwenye familia, lango la baraka kwenye maisha yao, wakauone utukufu wako e Bwana kwenye maisha yao. Sadaka hii ikawe ulinzi kwenye maisha yao. Wengine maisha yao hayako vizuri, kwa sadaka hii uponyaji ukatokee, kwa sadaka hii wakazione baraka zako. Asante kwa mnaenda kuipokea na kuitakabari, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba,